La Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu tena ni Baba, hakuna kama wewe. Mbingu na nchi zajaa utukufu wako. Maserafi na makerubi waungana na wale wazee 24 wakianguka mbele ya kiti chako cha enzi wakisema, mtakatifu, mtakatifu. Wengine wenye uhai waimba, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, kwa sababu mbingu na umetamalaki, hakuna kama wewe. Dunia nzima ni kama tone la maji tu mbele zako. Mwanadamu ni nani Jehova, hata ukamfanya kwa sura na mfano wako? Ila ni kwa neema yako Baba umeniumba, ila kwa mfano wako Yesu umetuumba ili tukutukuze na kukuabudu. Na leo tunakuazimisha mwamba wetu wa uzima wetu. Haleluya. Baba, watoto wako tunakwenda kusikia neno lako. Naomba ukaseme na mioyo yetu. Wako hapa ambao wamevunjika moyo, wengine wamekata tamaa. Baba, neno lako likatugange mioyo. Nenda kamtumie mtumishi wako Jehova kwa namna ya tofauti, akagange mioyo iliyoumia. Neno lako likawe na mzima, maana neno lako li hai, likaleta uhai ndani ya mioyo yetu siku hii ya leo. Asante Roho Mtakatifu, nikiamini uko mahali hapa na utakwenda kumgusa na kumhudumia kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Jesus.
Hallelujah. Tutulie mbele za Bwana. Ni furaha yangu tena kuwaletea neno la Mungu siku ya leo. Shangilie Bwana kwa makofi. Nataka nikutie moyo sana kwamba unapotaka kuishi kwa amani na ushindi, kataa roho ya kuona unachokifanya hakiwezekani. Sema inawezekana. Hili nahitaji likae sana. Leo tarehe 28 nafunga mwezi wa 11. Na ninapofunga mwezi huu, nataka nikwambie usiruhusu hofu kuingia kwenye mawazo yako unapoingia kwenye changamoto yoyote ile. Usiruhusu hofu. Yaani sijui nisemeje? Yaani usiruhusu kabisa. Funga mlango. Funga kabisa mlango wa kuhuzunika. Kwa sababu ikiwa ulinifuatilia, kama Mungu anajua shida yako, kama unasimamia unachokitamka, kama kile unachokifanya au unachokiingia Mungu anakifahamu, kwa nini uogope? Huwezi kuzikataa changamoto ukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuzikataa. Nataka nikwambie, huwezi kukataa changamoto, ni za kawaida. Sema za kawaida. Sema ni sehemu ya maisha. Amen. Katika Isaya 43 tukisoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, mahali pale Isaya anaonyesha kwamba changamoto zipo na wana wa Israeli walizipitia sana. Isaya 43. Paulo, umefika, unaweza kusoma? Kwanza na mstari tu wa kwanza, ingawa nimeandika pale wa pili, lakini nataka tusome vifungu vingi kidogo, alafu tuone ninataka kusema nini, Mungu anataka kusema nini.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 43 kuanzia mstari wa kwanza.
Yeah.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, Yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Yeah.
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Haya, hata tungekomea pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura hii, Isaya anaeleza habari za wana wa Israeli. Isaya huwa tunasema ni nabii wa faraja. Ukisoma maneno yake mengi utafarijika sana. Sehemu zingine anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Sehemu zingine utasoma bikira atachukua mimba, atazaa mwana, utamwita jina lake Emanueli, maana yeye ndiye atawakomboa watu na dhambi zao. Kwa hiyo Isaya jumbe zake nyingi ni za kuwatia moyo wana wa Israeli. Kwa nini? Israeli labda tungejilinganisha na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sikilize vizuri. Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri, aliwaambia hivi, nimeona mateso yenu. Kweli walikuwa na mateso. Nimeona kilio chenu. Kweli walikuwa na kilio. Nimeona wanavyowatesa wa Misri. Nimeshuka ili niwakomboe. Wana wa Israeli wakashangilia sana. Akawaambia, nitawapeleka katika nchi ijayo maziwa na asali. Akasema wala magonjwa hayatakuwa juu yenu. Wana wa Israeli yani walitamani kutoka Misri, sio kawaida. Kweli Musa akaitwa, wakatoka. Njiani wakawa wanamuona Mungu anavyotenda mambo ya ajabu. Wamefika kwenye bahari, wanapiga maji, wanapita, wanaimba, wanashangilia. Wakaingia nchi ya Kanaani. Wakasema sasa hii Mungu ametuona. Tumebaki kula, kulala, magonjwa hamna, tabu hamna. Wakakaa. Sasa kitu ambacho kiliwapa shida, wakaendelea kuwa na njaa. Mataifa yakawaonea chuki, wakaanza kushambuliwa. Mara watekwe, wapelekwe Babeli, mara wapelekwe Ashuru, mara wauawe. Wakasema ina maana Mungu alitudanganya, ametuleta huku tena. Yawezekana hata wewe ni mmoja wapo, hata mimi. Yawezekana ulifurahi kuokoka, ulisikia kwamba njoni, njoo, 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 ukaombewa, ukasema sasa nimefika kanisani, nitulie jamani, nimechoka, ni ndoa hili ilikuwa limenitesa. Lakini kitu cha ajabu, huko kanisani mateso yapo. Unajiuliza, nilipotea au? Amen. Inawezekana unajiuliza kwamba si waliniambia kwamba nikiokoka magonjwa kwa heri, nikiokoka umaskini kwa heri, nikiokoka mchumba atakuja, nikiokoka ndoa yangu itatulia. Lakini sasa ndio matatizo yamepamba moto, nimekosea au? Yawezekana ni sawasawa na wana wa Israeli. Ndio sababu Mungu alipowaona walivyokuwa wamekata tamaa, akauinulia nabii Isaya, nabii wa faraja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu nakwambia kwamba ukiwa duniani changamoto ni za kawaida, lazima upitie kila mateso. Ngoja nikutolee mfano wa jana.
Jana mimi nilikuwa nina marafiki wengi pale mjini, wengine wanauza nguo, wengine kuku, nina marafiki wengi. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja. Akaniuliza swali, mchungaji, mimi naona hata kuokoka ni kama kupoteza muda. Kwa nini? Yaani mimi naona afadhali wasiookoka. Wana maisha kidogo. Mimi sasa hivi nateswa na ndoa, kale kamama kana kiburi sijawahi ona. Najilaumu mchungaji, kwa nini nilifunga ndoa? Ningekuwa mpagani tungeachana nikaoa mwingine. Nikamsikiliza vizuri mno. Nikamwambia afadhali wewe unayeteswa na mke wako, je, anayeteswa na jirani? Akaniambia wewe mchungaji acha matani. Nikamwambia afadhali wewe unateswa na mke wako, je, anayeteswa na jirani? Sasa wewe akikutesa mke wako, mchungaji tuachane. Nikamwambia tusiachane, kwanza tuzungumze. Nikamuuliza swali, nikamwambia nilikuwa na 60,000 kwenye mfuko. Nikatoa 50,000, nikamwambia unaziona hizi Nitafutie kwenye Biblia mahali Yesu alipocheka. Akafurahi, akacheka, akaanguka, akafurahi kwamba Yesu akacheka mpaka akaanguka. Ukipapata hii hapa 50 ndugu yangu. Jana tulicheka pale. Sasa wakakusanyika, nina wateja wengi wa Radio Uhai pale kwenye mitumba pale na kwenye kuku, wakakusanyika. Hey, mchungaji unazitoa kabisa? Nikasema hizi hapa jamani. Wakaanza wenye sijui nini mnaitaka nini? Haya masimu haya mnaita nini? Mimi ni Msukuma nashindwa kutamka. Sasa wakaanza kusachi kucheka kwa Yesu, inaandika no. Yesu alifurahi, hamna. Wakatafuta, nimeziweka jamani. Tunapiga bao ili akipata. Hata wewe nakwambia leo hapa sijazimaliza, zimo mfukoni, ukipata niletee. Wakakosa. Niwaambia sawa, ndio sababu mmekosa. Hakuna mahali Yesu aliishi kwa furaha na kucheka. Hakuna mahali Yesu alipofurahi. Sana sana utaona anafanya mambo mema, lakini hakuna hata mtu wa kusema asante. Sembuse wewe. Tukatulia pale, tukaanza, nikawahubiria kweli kweli. Kamaliza hapo nikaondoka, nikaenda zangu. Sasa wana wa Israeli walipoingia nchi ya Kanaani wakasema ni wakati wa kurelax, kurelax ni kufanyaje? Yaani kutulia, yani wawe na starehe. Wakati wa kumaliza kila kitu. Matokeo yako haikuwa hivyo. Yawezekana hata wewe umeamua kuokoka ili utulie, kinyume chake sivyo. Ndio sababu nakwambia usiruhusu hofu. Changamoto zipo, utakutana nazo mpaka siku tutakapoimba ametuacha, ametangulia. Mnanielewa vizuri? Siku hiyo ndio maana tunasema ametutangulia. Kwa nini? Kwa sababu duniani kuna mateso. Ikiwa Yesu mwenyewe alitamka ya kwamba jipeni dhiki duniani mnayo, jipeni moyo duniani kuna dhiki, lazima ukubaliane na dhiki unazokutana nazo. Lakini neno la faraja ni hili. Kuna maneno ameyarudia mara tatu: usiogope, usiogope. Maana yake usiwe na hofu. Lakini Biblia inasema neno moja kubwa sana: nimekukomboa kwa sababu wewe ulikuwa mtu wa thamani machoni pangu. Thamani sana machoni pa Mungu kuliko unavyojiona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amekuokoa. Ndio maana uko hapa Efeso Life Church kutulia. Nimeandika kanisa hai. Uko hapa umekaa, Si kwamba huna changamoto, lakini wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Anavyokuona sivyo unavyojiona wewe. Ndio maana Isaya anaeleza, analinganisha changamoto kwanza na maji mengi. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Lakini bado anasema upitapo katika mito hutateketea, upitapo katika moto huwezi kufa, maana mimi ni Mungu wako niliyekukomboa. Umekombolewa kwa gharama kubwa. Huna sababu ya kuwa na hofu. Jana nikawa ninamuomba Mungu anionyeshe ingalao kitu kimoja wapo ambacho ni changamoto. Akanipa kile kitabu cha Marko sura ile ya Marko sura ya 4. Ukisoma utashangaa. Utasoma habari za wanafunzi wenyewe wanamwalika Yesu, wanamwambia Baba, tuondoke hapa tuvuke ng'ambo. Kwa nini hawakumwacha Yesu? Kwa sababu walijua ya kwamba tukitembea pamoja na Yesu hakuna kujikwaa, hakuna matatizo. Sababu walikuwa wameona mambo mengi. Hebu soma. Soma Paulo msomaji wetu.
Marko sura ile ya 4 Ile mstari wa 35 mpaka 38.
Mstari wa 35.
35 inasema, siku ile kulipokuwa jioni,
Siku ile kulipokuwa jioni,
akawaambia,
akawaambia,
na tuvuke mpaka ng'ambo.
Jamani, tuvukeni twende ng'ambo.
Wakauacha mkutano,
Wakauacha mkutano.
Wakamchukua vile vile alivyo.
Wanafunzi wakambeba Yesu vile vile alivyokuwa amevaa, bila kujali. Wakambeba, wakamchukua Baba. Sijui walimshika mkono, mimi sijui. Biblia inasema wakambeba, sijui walibeba mabegani, wewe na mimi sijui. Lakini walimbeba Yesu kama alivyo, kama wewe ulivyombeba akawa ndani yako. Wao walimbeba akiwa na mwili mzima mzima. Wakafanya nini sasa?
Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
Halafu na vyombo vingine vikafuatana na Yesu kama wanavyofanyaga harusi. Hawaendagi na gari moja. Pi, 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 pi. Bibi harusi ana gari moja na mengine. Na kwa Yesu mitumbwi mwingi ikafuatana naye.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo.
Sasa shida, wakiwa njiani na Yesu pakatokea upepo,
Mawimbi yakakipiga chombo
mawimbi makali yakakipiga chombo,
hata kikaanza kujaa maji.
Kikaanza kujaa maji.
Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri.
Kitu cha ajabu, Yesu mwenyewe alikuwepo, lakini ameenda nyuma akalala huko kwenye shelti huko,
amelala juu ya mto.
Halafu baba wa watu ametafuta na mto.
Wakamwamsha.
Hebu ngoja kwanza uone. Hivi Yesu alikuwa amelala kweli au? Chombo kimeanza kujaa maji, yeye anapiga usingizi. Tena ameleta na mto. Baadaye wanafunzi wakasema, huyu leo yukoje? Anaumwa? Yaani sisi tunatabika, yeye amelala tu. Hata ungekuwa wewe umesafiri na mtu mwenye uwezo halafu anaponda usingizi tu. Yaani walishangaa eti. Hebu shangaa na wewe. Msomi mmoja anaeleza Yesu alikuwa hakulala, lakini Biblia inasema alikuwa amelala juu ya mto. Lazima tukubaliane, alikuwa amelala. Baba wa watu hana hili na lile, amerelax, tena yuko nyuma. Wakaona huyu atatuchezea, wakamfuata, wakamwamsha.
Wakamwambia,
Sasa sikia swali lao. Wakamwambia,
Mwalimu,
Tena hawamuiti Bwana kama zamani, wanaitwa wewe mwalimu wewe.
Si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Huoni sisi tunakufa? Unaponda usingizi wewe vipi? Ina maana sisi hatuna thamani hivi? Hata huoni shida, unaponda usingizi, sisi tunaangamia. Wewe vipi? Leo imekuwaje? Umetuleta, tumekubeba kama ulivyo ili utusaidie, unaponda usingizi. Hivi sisi sio watu wa thamani kwako hata tuangamie? Mimi nilikuwa najiuliza hao watu sijui walikuwaje. Kwanza walikuwa wavuvi, walikuwa wanajua kuogelea, si wangepiga mbizi? Petro alikuwa mvuvi, Mathayo alikuwa mvuvi, Zakayo alikuwa mvuvi, Dani alikuwa, wote walikuwa wavuvi. Maana yake walizoea. Kwa nini wasiogelee? Wamekata tamaa mpaka wanaenda kumfokea baba wa watu, anapiga usingizi. Ndio maana kuna wana maombi wengine wanasemaga, baba kama umelala amka kwa jina la Yesu. Yamekutesa yale mateso ambayo unasema sasa mimi nayakemea katika jina la Yesu. Amka Yesu, amka nione, amka nione. Kuna baba mmoja, ngoja niwatolee mfano. Hata sijui yuko wapi. Baba mmoja akaokoka bwana. Hapa hapa Tabora. Ili kanisa. Alipookoka akawa mwana maombi mzuri. Akaniambia siku moja, bado nakaa hapa, nakuja kwako nafunga mwezi mzima, nimuulize Mungu juu ya ndoa yangu. Nikasema baba, chumba kipo. Tukamtengea chumba. Kazi ya mke wangu ni kukoroga uji, anampelekea. Sasa alikuwa muombaji kwa kweli. Ikifika tu akianza saa 2, amekunywa uji saa 12, unamsikia tu mle ndani, nashusha, naiweka nyumba yangu salama leo, na mke wangu sitaki kumtaja jina, na mke wangu fulani leo ninamkamata, ikiwa amenyang'anywa ufahamu na urudisha. Yaani aliombea mke, akaombea mke, anashusha, anasema nafunga ile nyumba, kama kuna watu wanaingilia mahusiano yetu na mke wangu leo yakashindwe. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka siku ya tano. Siku ya sita nikawa sisikii maombi. Naanza kusema vipi humo? Sasa mke amemwacha. Sasa basi nikaenda kumuuliza, vipi? Unajua mchungaji, hii kazi ni nzito. Bado namuuliza Bwana. Anasema sawa baba, endelea. Hey, wiki ya pili alipoikamata, siku moja nikamwona anatoka nje, anashika ukuta hivi, anahangaika. Nikasema mimi mwenyewe kale ka imani sasa. Akasema huyu atanifia huyu. Nikaanza kuwaza sasa, akifa hapa polisi. Ngoja nikamshauri yale. Ambia mchungaji. Nikamwambia baba, vipi mchungaji, ninakuomba ungekula. Akasema siwezi kula kwa sababu Bwana hajasema. Nikasema hii tuache baba. Kamwache. Asije akafunga kwa ajili yetu. Ile wiki ya pili akafeli kabisa. Nikaona kwamba huyu atanifia. Nifanyeje? Kulikuwa na baba mmoja mchungaji wangu aliyeniwekea mikono, alikuwa amekuja hapa. Yuko guest Wilika. Nikampigia simu, baba njoo. Akaja mzee wa watu, ke. Bantu tulikuwa na semina ya wachungaji. Akafika, nikamwambia baba, kuna mtu humo. Sasa hivi hatoki. Anafanya nini? Amekuja kufunga. Kwa nini asifungie kwake? Si unajua wazee wa zamani imani. Amesema kwamba anamuuliza Mungu juu ya familia yake. Kaenda akamfuata ndani. Hey, hey, hodi. Karibu, karibu.
Akamwambia mama, chemsha uji haraka, chemsha uji. Akamsimamia, kunywa uji. Leteni, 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 leteni. Anaelekea kukata wiki ya pili. Akanywa uji mchana. Jasho likamtoka. Yule mzee akasema pigeni ugali. Kapigiwa ugali akautandika. Basi kama amepata nguvu, tukamwagia maji akaoga. Ameenda kwake kukanyaga tukamama kakamdaka. Ulikuwa wapi? Wiki mbili. Mama mkali kuliko mwanzo. Usinibabaishe. Kama umenichoka niambie mimi niende kwetu. Mwanaume mjinga wewe. Alikuwa askari sasa akasema. Akarudi mchungaji, mchungaji, mchungaji. Yaani baba sumsa. Siwezi. Sasa hivi nitatumia amri ya jeshi. Lazima atanyoka. Akasema baba, si unge nakwambia nimechoka. Kama ni kuomba nimeomba, kama ni kufunga nimefunga. Hili sio tatizo tena, hii anajifanya. Kwa hiyo mimi kama ni dhambi basi. Akaenda akamkwanyua makofi. Kama mama kakakimbia milambo. Wanajeshi nao hawana mchezo. Walipofika tu, kamata baba, weka ndani kule jeshini huko. Siku hizi anamtesa mama. Alipotolewa akaja akaniambia, mchungaji, nimeona kwamba hakuna Mungu. Ndicho alichoniambia. Kama ni mateso baba, nimefika mwisho. Kaambia sasa utafanyaje? Potelea mbali, liwalo na liwe, huyu mama ni zake au zangu. Kasema utaua, potelea mbali. Alienda kumbeba mke wake, akampeleka, sio ametafuta na wa kununua nyumba, akauza. Amemaliza kuuza, walikuwa wamejenga na nyumba Tumbi, wakaenda wakauza, wakagawana, wakaachana. Halafu akaamua kuwa mpagani. Sasa hivi sijui yuko wapi, na mama sijui yuko wapi, na mtoto wao sijui yuko wapi. Unacheza wewe na matatizo wewe. Ndio sababu nasema lazima ufike mahali hata kama umeokoka ujue duniani nitakutana na changamoto nyingi. Isaya anayaona ni kama maji mengi, anaona kama mito, anaona kama moto. Lazima utakutana navyo. Lakini kitu cha kututia faraja ni kwamba Mungu amesemaje? Amesema hivi, wewe ni wa thamani machoni pake. Upitapo katika majaribu mengi, anasema nitakuwa pamoja na wewe. Shida iko wapi? Shida iko kwenye vinywa vyetu. Biblia katika Methali inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Ukisoma Methali, ipo Methali hiyo 18 mstari wa 21. Unatamka nini unapoingia kwenye changamoto? Unatamka nini unapoingia kwenye majaribu? Unatamka kitu gani ambacho kitakusaidia hata Mungu akitazame? Wanafunzi wa Yesu ukisoma kuna mwisho alikwenda kuwakemea akawaambia, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Mbona mlikuwa na mashaka? Biblia inasema walianguka miguuni wakaomba msamaha, kwa sababu kile walichokitamka sio sawasawa na alichokitegemea Yesu kwenye vinywa vyao. Ndio sababu tunayoyatamka ndio yanatusababisha tubaki kwenye mateso, tuingiliwe na hofu, tukate tamaa, hata tuasi kabisa. Unatamka nini? Aliposema kwamba nimechoka, Mungu alimwacha. Alisema nitatumia hata amri ya jeshi. Mungu akamruhusu mpaka waliachana, wakauza nyumba. Nilisikiaga mtoto naye sijui akakwapuliwa, akaenda sijui wapi, na yeye sijui yuko wapi. Mungu anajua kama bado au bado ni mpagani, kwa sababu alitamka mwenyewe.
Kwani Yuda, Yesu alimkimbilia alipotaka kwenda kujinyonga? Alimwacha na kamba yake mpaka akajinyonga. Mungu huwa anatutazama sana. Methali, hebu isome Methali 18 mstari wa 21, alafu niende haraka. Leo sina muda mrefu sana.
Mithali sura ya 18 mstari wa 21, Biblia inasema, mauti na uzima
Yeah. Mauti na uzima
huwa katika uwezo wa ulimi.
Huwa katika uwezo wa ulimi wako.
Na wao waupendao
Na wale wanaopenda kuutumia ulimi sana
watakula matunda yake.
Watakula matunda yake. Hey, unibabishe nini? Tunaachana. Hey. Wanaume nao wanapenda kusema, kwani wewe ni mwanamke? Kuna wanawake bwana. Nenda ukawaoe sasa. Sasa shida nini? Kwa mfano wewe mama unaambiwa na mume wako kwamba kuna wanawake bwana, sio wewe, utamjibuje? Nenda kaoe. Si ndiye anawaona? Wanawake nao wanafika mahali wamekasirika na mahasira yao. Wewe sio mwanaume, kuna wanaume wanaolipa. Nenda ukaolewe na hao wanaolipa. Na Mungu atakuacha utaenda, na wala hakuzuii. Ndio maana wengine wameachana na wanaume wakaenda kuolewa na waathirika na wakaathirika. Wengine wameenda kuoa watu wenye mapepo yakawavamia mpaka familia zimesambaratika. Kwa sababu kile unachokitamka lazima Mungu akuache ukitimize. Mimi nimeona miaka hii 66 nilionayo, nimeanza kuwa kijana, bado nahubiri mikutano ya hadhara Mbeya, wapi, bado nazunguka mara Zambia, mara Malawi, mara Kenya, mara Limuru, wapi. Nimekutana na vitu vingi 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 ambavyo huwezi kunidanganya. Na uzuri kabisa Mungu akanisaidia nikaenda kusoma kitu cha psychology, yani kujua mwanadamu alivyo. Mwanadamu hata ungemrudia magunia ya hela 20 atataka yowe 30. Wewe nenda tu kampe hela mtu anakuomba, halafu uchukue pochi umpe, lakini umeacha zingine humo. Wewe jaribu hata ndugu. Kwa mfano hizi Africa family, hizi familia za Kiafrika hizi zina shida. Maana mtu akipata hata akiwa na kaduka tu wanakuja wote kuishi pale. Wanakuja asubuhi tu. Wanakuja wanasubiri chai. Extended family zina matatizo, wanasubiri chai. Mama anapika humo, wanasubiri. Wanacheka tu. Yaani Mungu wa kweli wapo tu. Sasa ole wake yule mama sasa awaambie kwamba mbona mnakaa tu, si mungekuja jikoni, tumekuja kufanya kazi hapa. Wanamfuata yule ndugu wao kama ni mwanaume, wewe huyu mwanamke huyu huyu huyu, wakati wanakula, wanaishi, wanaoga, wanaanza kumsengenya anayewapikia. Wanaweza hata kumuondoa kwenye familia. Ndio sababu mimi nilipokaa na wale wenzetu hao wakanifundisha kujua extended family, yani familia za Kiafrika zina matatizo, mnauana kwa sababu mwanadamu atabaki kuwa ni mwanadamu. Ukimpa 5,000 atataka 10,000, ukimpa 10 atataka 20, ukimpa 20 atataka 30, maana haridhiki. Utampendezesha wapi? Ndio sababu Mungu akamwambia wana wa Israeli, nyinyi ni wa thamani kwangu, sio kwa wanadamu. Nimekukomboa kwa sababu wewe ni wa thamani kwangu, sio kwa baba yako, sio kwa mama yako, sio kwa mjomba, sio kwa ukoo, sio kwa watu wanaokuzunguka. Hata ungejikomba vipi kwa watu, wewe ni zero. Anakaa anatusalimia, anatusalimia asubuhi tu, hana kazi. Haya ndio machawi. Wewe tu unafikiri ni waone majirani.
Kuna wangapi wamewakopesha watu lakini hawajawalipa? Halafu ukimfuata, mimi nilimpaga mtu hela. Halafu ndio maana mimi sikopeshagi. Yaani sikopeshagi. Nimeshaka hapa na Mungu anajua. Nikitaka kukupa hela ninakupa, sio kukukopesha. Wakati bado nina ujinga ujinga, nikamkopesha mtu hela. Nimemkopesha. Sasa nikapata shida na mimi, kahela kangu sasa sina. Akaenda kwa mtu, yani huyu mchungaji hajaokoka huyu. Huyu hajaokoka huyu. Akianza kukudai wewe, alitaka nife na njaa. Simpe hela yake sasa, nitaona atafanya nini? Nitahama hata kwenye kanisa lake. Tumefika tena, mimi nina kanisa hapa. Ndio maana mimi sikopeshagi, msije mkahama kwenye kanisa la Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu hata ukijaribu namna gani, wana wa Israeli walipoingia nchi ya Kanani, kosa walilolifanya wakawahurumia Wakanani, wakawaacha ndani yao, wakaishi nao, wakafikiria kwamba wataokoka. Biblia inasema wakageuka kuwa miiba kwao, waliwaua, waliwatendea mabaya. Wengine waliwaendea kama ndege zinazonong'ona usiku, wengine wakawaendea kwa uchawi. Halafu walipomuomba Mungu wao, Mungu akawaambia hivi, ni kwa sababu niliwaambia ya kwamba mabinti zenu wasiolewe na vijana wenu, wasiwaoe nyinyi, mkawaonea huruma, mkawaacha, na kwa sababu hiyo wamegeuka kuwa miiba kwenu. Amen. Umeokoka kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya dunia. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu, sio machoni pa wanadamu. Nawaambia ukweli kabisa. Tunajaribu, jaribu hata kuwakusanya, jaribu hata kuwalisha watu, uone watakavyokusema. Anakaa anatupa machakula, ametuona sisi ni masikini. Imekuwa hivyo tena. Kwa hiyo unapookoka jua kwamba mimi nina thamani machoni pa Mungu. Full stop. Ukiingia shida, jua ya kwamba ninapita katika maji, ninapita katika mito, lakini Bwana hawezi kuniacha. Nikupeleke sehemu fulani, tumalize na kumaliza. Unatamka maneno gani? Ukitamka maneno ya kukata tamaa, Mungu anakuacha na maneno yako. Hebu tuangalie maneno ya vijana watatu katika Danieli hiyo. Tuanze na Danieli 3 mstari wa 16. Nafikiri hii historia mnaijua sana. Yeah.
Mstari wa 16. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu
Ndipo Shadraka Meshaka na Abednego wakamjibu mfalme Nebukadneza, wakasemaje?
wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu.
Sisi hatuna haja ya kuzungumza na wewe Katika neno hili ulilotufanya.
katika neno hili. Kama ni hivyo,
Kama ni hivyo Baba,
Mungu wetu tunayemtumikia,
Mungu wetu tunayemtumikia,
aweza kutuokoa na tanuru
huyo ndiye ana uwezo wa kutuokoa na tanuru la moto
ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako.
Tulia mahali pale. Wanaambiwa, wanatishiwa, wanasema Baba, hatuna haja ya kukujibu. Tunachojua ni kimoja tu, Mungu wetu anayetuona sisi ni wa thamani, aliyesema katika Isaya sisi ni watu wa thamani machoni pake, huyo ndiye atatuokoa na tanuru la moto, atatuokoa na mkono wako. Lakini hatuwezi kuabudu sanamu, hatuwezi kuanguka kwenye sanamu. Na mimi ningependa yawe matamshi yako. Ukiingia kwenye shida, sema Mungu ninayemtumikia ataniokoa na hiki.
Ndoa imekarabanyika, wala usikae unatangaza kwa watu. Maana yake watu, ndoa yangu imeharibika sana, mniombe. Wakuombea kina nani? Wewe sema, Mungu unayeniona mimi ni wa thamani, badilisha hii familia. Kwa nguvu zako huwezi, kwa akili yako huwezi, na changamoto huwezi kuzikimbia. Matokeo yake itaingia hofu, matokeo yake utaogopa, utatamka neno, utamkosea Mungu. Ndio maana Biblia mahali imeandika, jilindeni sana na vinywa vyenu, maana yale uyatamkayo yatageuka kuwa kitu dhahiri. Shadraka na Meshaki wakanyamaza kimya. Mfalme akakasirika sana. Mfalme akawakamata Shadraka, Meshaki na Abednego, wakatupiwa kwenye moto. Biblia inasemaje katika Isaya? Mtakapoingia katika moto hautawapukutisha, hautawazuru kamwe. Maana neno hilo lipo ya kwamba watatupiwa kwenye moto, lakini moto hautawaunguza. Lilikuwa limeshasemwa na Isaya nabii mkuu wa faraja. Walisimama na neno hilo, wakaingia nalo kwenye moto. Walipokuwa ndani ya moto, wako kwenye matatizo kama wewe ulivyo leo. Ndani ya tatizo, Yesu akashuka mle katikati ya tatizo, akaanza. Sio kwamba aliwatoa kwenye moto, alibaki nao kwenye moto. Ndio maana ya Isaya kusema, uingiapo katika moto hautakuunguza, hautakuteketeza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atakuwa pamoja na wewe hapo hapo kwenye tatizo lako. Kama ni kwenye familia, atakuwa pamoja na wewe hapo hapo kwako. Kama ni kwenye uchumi, atakuwa pamoja na wewe hapo hapo kwenye uchumi wako. Kama ni kwenye magonjwa, atakuwa na wewe hapo hapo kwenye magonjwa yako. Ndivyo alivyokuwa ndani ya moto, anatembea, anatembea, anatembea. Akitaka kuungua Shadraka, Yesu yupo anamkumbatia. Akitaka kuungua Abednego, Yesu yupo anamkumbatia. Halafu asubuhi na mapema Nebukadneza akainuka ili akawaangalia walivyoungua, ili wakazime moto. Cha kushangaza, anachungulia namna hii, anawaona watu wanne badala ya watatu. Anashangaa, anaita mahakimu, anaita wakuu wa mikoa, anaita mawaziri, anauliza jamani, anaita na jeshi, come on, mlitupa watu wangapi? Wanasema watatu. Sema, mbona naona wanne? Hauko peke yako kwenye tatizo. Hauko peke yako kwenye shida. Kwenye changamoto yoyote ile, hauko peke yako. Usiwe na hofu. Maneno ya Shadraka, Meshaki na Abednego hayana hofu ndani yake. Wanasema hatuwezi. Wanasema kama ni hivyo mfalme, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na tanuru la moto. Ana hofu mtu huyo? Lakini wanafunzi wa Yesu, mwalimu, huoni tunaangamia? Pengine ndio maneno yako. Mchungaji, huoni mimi nimeishiwa imani? Sagareti, baba, huoni mimi ninakufa? Paulo, niombee baba, maji yamefika shingoni.